Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya hii, mkurugenzi wetu, naombe ushirikiano wenu, mnipokee tufanye kazi. Mimi niko tayari na leo napita kuwasalimia na kuwaomba ushirikiano, tufanye kazi. Kwa hiyo wazee wangu, chifu, endelea kutuunganisha na wenzako na serikali, tufanye kazi kwa pamoja. Viongozi wa dini, Chama cha Mapinduzi, tufanye kazi kwa pamoja. Waheshimiwa madiwani, tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo hicho ndio ambacho nimeijia. Mimi nilivyoingia hapa nikasema kweli Ngudu imebadilika kwa maana ya senta, lakini wilaya ya Kwimba imepiga maendeleo. Mimi napita tu kuwakumbusha matarajio yangu, tunatakiwa kufanya vipi kazi. La kwanza, lazima tuimarishe ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Huo ndio msingi wa kupata mafanikio yote. Lazima maeneo yetu, wilaya yetu iwe na usalama. Siliongelee sana hili sana kwa sababu ninaye kamanda. Nilipoongelea habari ya Panya Road Dar es Salaam, nilipokomesha Panya Road, huyu shahidi anajua. Kwa hiyo sina shaka kabisa ninapoongelea habari ya ulinzi na usalama wa wananchi. Nilianzia Mbeya, nilikutana kuna watu wanajiita wa Korea Korea, watu hawalali. Tulimaliza mtandao, watu wakashika adabu, tufanye kazi, tuwalinde wananchi wetu. Dar es Salaam, Panya Road hakutokalika. Nilitoa tangazo moja tu, mzazi yeyote akipotelewa na mtoto atamkuta katika maeneo mawili, polisi na hospitali. Eti wao wakasema haya mochi, kasema mochi, nikasema hospitali. Nani kakwambia mochi? Hospitali kuna mapokezi, kuna wodini, kuna kila sehemu. Mimi nilisema mochwari. Lakini mliwahi kusikia tena habari ya Panya Road? Tulikuwa na udhibiti. Kwa hiyo na hapa nataka wananchi wawe salama. Nataka kusikia uhalifu, majambazi. La pili, katika hilo hilo mmeeleza mna kilomita 67 sijui za SGR zimepita katika wilaya ya Kwimba. La kwanza tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza kwa vitendo ahadi yake aliyotoa bungeni mara tu baada ya kuwa rais, akasema ataenzi yote ya mtangulizi wake marehemu Magufuli, miradi yote mikubwa aliyoanzisha ataitekeleza. Watu walikuwa na wasiwasi. Kwa hiyo nimeona pale Mwanza meli ile kubwa ile inaelekea kukamilika. SGR vipande vyote, maana tulianza na Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma. Sasa vipande vyote vina wakandarasi. Na nyie hapa mmesema mnamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mradi huu. Leo nimekuja kuwakumbusha jambo kubwa moja. Tulinde mradi huo unapojengwa, tulinde vifaa vinavyotumika pale, tudhibiti uhalifu na wizi wa vifaa hivi. Kwimba kuna doa hilo. Tarehe 5 mwezi wa 3 kumeibiwa vifaa simenti mifuko zaidi ya 300. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama usije kwa hongera sana kwa kazi kubwa, wahusika wote wako kwenye vyombo vya sheria. Lakini maana yake nini? Tukiruhusu wizi tunajibia wenyewe.
Tunachelewesha jitihada za Mheshimiwa Rais za kukamilisha mradi ule. Kwa hiyo sisi tunaopata fursa humu, mmeeleza vijana wenu wanatoka kwenye vyuo vya ufundi watapata kazi huko. Kwa hiyo mradi ukichelewa, serikali itapata gharama kubwa. Kwa hiyo tulinde mradi wa SGR, tuwape ushirikiano, lakini pia kuhakikisha vifaa, wajenzi wote wanaofanya kazi kule, mnaokaa katika kipande chenu cha Kwimba, tuwe waaminifu. Miradi mingi, fedha nyingi sana, na Mheshimiwa Rais analeta fedha nyingi sana. Kwa hiyo miradi ile tuendelee kuisimamia vizuri, kuikagua. Madiwani mpo? Ongezeni bidii. Mmeaminiwa na wananchi, ndio jicho la wananchi. Msikubali kubali tu, simamieni miradi hiyo vizuri. Kuna muda mtatakiwa kutoa maelezo, na kwa niaba ya wananchi wote hawezi kwenda kwa kila mradi, lakini nyie ndio jicho letu katika halmashauri ya Chama cha Mapinduzi. Timizeni wajibu wenu, kagueni miradi hiyo, tengenezeni ziara za kukagua miradi hiyo. Mkipita nyie, kuna mambo mawili. Moja, ndio mnaopata nafasi ya kuisemea miradi hiyo, kupeleka message kwa wananchi wetu, lakini pia kama kuna kasoro kushauri serikali. Kwa hiyo na nyie msikae kinyonge, nyie ndio wenye serikali, nyie ndio wenye serikali. Kwa hiyo na watumishi wa serikali, hakikisheni mnasimamia miradi hiyo vizuri. Maana wapo watumishi wazuri tu wanapenda kutamka vizuri, ukiwauliza wote hapa tunafanyia kazi ilani, ukisikia tu wanasema ilani, mwingine anasema ilani ya CCM, mwingine anamwambia ilani ya chama cha tawala. Yaani anaogopa kusema CCM. Hakuna chama tawala, chama kilichoko madarakani chama cha kwao ni ilani ya CCM. Hata kama wewe kitabu kile unakiona kigumu kusoma, wewe soma tu, ni cha kijani, unasoma, unaangalia utekelezaji kwenye idara zako, ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuisimamie vizuri, fedha zinazoletwa zitoke kwa wakati na zitumike kwa thamani inayotakiwa. Na mimi nimeambiwa kwenye majukumu ya ukuu wa mkoa moja ni kutoa ushauri na usimamizi wa serikali za mitaa. Na mna bahati nyinyi wenyewe mnatamka CPA Amos Makalla. Upele umepata mponaji. Kwa hiyo katika hilo nitawasimamia vizuri na kuwapa ushauri, na itumieni nafasi hiyo kwamba hapa tunaweza tukapata maarifa. Kwanza tupate hati safi, lakini kupunguza ama kuondoa kabisa hoja za ukaguzi. Na mimi napenda kuwa kiongozi wa kuongoza kwa mfano. Ninaposema nidhamu ya kazi ni pamoja na kuwahi kazini. Mimi naenda na muda, nafikiri nimeanza kuambizana. Mimi lazima nionyeshe mfano. Unapokuwa kiongozi kusema nidhamu ya kazi, kama wewe mwenyewe unachelewa, kuna nidhamu ya kazi itakwenda. Kwa hiyo mimi napenda kuonyesha kwa mimi najali kazi yangu, naipenda. Leo nikitumbuliwa hata ndio hata nani mvi bado afu. Kwa hiyo kazi bado naitaka. Bado na kwa hiyo na mimi lazima niilinde kwa gharama. Kwa hiyo na wenye kunisaidia kuilinda ni nyinyi